Wanataaluma wenzangu, waandishi wa habari na ndugu zangu na marafiki zangu wa karibu waliofika hapa siku ya leo, nachukua fursa hii kuwashukuru sana, si kwa kufika hapa bali kwa kunipigania katika kipindi kigumu ambacho wote mnajua nilichopitia kwa kipindi cha miezi 7 ambayo nimekuwa jela. Binafsi pekee napenda niwashukuru wanataaluma wenzangu kwa kusimama na mimi katika maombi, katika faraja. Wengi wenu mmefika kunisalimia hapo Segerea na mmeniletea vitabu vya kusoma, mmeniletea magazeti na mmenitia moyo kusimama katika hali niliyokuwa nayo. Kwa hiyo napenda kushukuru sana. Napenda kuwashukuru sana ndugu zangu wa karibu, marafiki zangu wa karibu. Hakuna kipindi ambacho nimeelewa umuhimu wa marafiki na ndugu katika kipindi hiki, kwa sababu ndicho kipindi ambacho niliwahitaji zaidi labda kupita kipindi chochote katika maisha yangu. Lakini pia napenda kuwashukuru Watanzania wote kwa ujumla. Kama wote tunavyofahamu, nilimpoteza mama yangu mzazi wakati nikiwa jela, na bahati mbaya ndugu zangu wa karibu hawakuweza kuwa na fedha za kushughulikia msiba. Taarifa nilizopata ni kwamba kuna watu wa Tanzania wa kawaida ambao kuna watu walichanga shilingi 200, shilingi 500 kwa upendo wangu na kuhakikisha mama analazwa mahala pema. Kwa hiyo napenda kuambia wale wote walioshiriki kwa kusimama na familia, kwenda kuisalimia familia, waliosafiri kwenda kwenye mazishi, napenda niwaambie kwamba upendo wenu ni mkubwa sana mlionionesha, na katika maisha yangu nitakumbuka kila mmoja wenu aliyeshiriki, na ninakusudia kuwatafuta watu wote walioshiriki kwa namna moja au nyingine, niwapigie simu na nikutane nao moja kwa moja ili kuweza kuwashukuru. Lakini pia ningependa kushukuru jeshi la magereza. Kipindi ambacho nimefika jela ilikuwa ni kipindi ambacho nilikuwa mgonjwa. Ilikuwa mara yangu ya kwanza kufika jela, sikuelewa mazingira na niliugua sana. Kulingana na mazingira ya jela kama mnavyojua, hao watu walifanya kadiri ya uwezo wao, na lazima tuelewe kwamba jeshi la magereza lina changamoto za vifaa, miundombinu, lakini utu uliooneshwa na jeshi la magereza kusema kweli sio taswira niliyokuwa nayo kabla ya kuingia jela. Kwa hiyo kwa ujumla nawashukuruni sana, na mimi ndo nimeanza kuomboleza rasmi kifo cha mama yangu, lakini asanteni sana kwa kila kitu, asante sana.